Baraza 2027, mahali ambapo viongozi wanazungumza lakini wananchi ndio wanaamua. Mimi ni Lucy Kanini na leo nazungumza na Anthony kuhusu uongozi na mustakabali wa Muthwani. Karibu sana, Anthony.
Asante sana, Lucy.
Ehe.
Karibu Muthwani.
Asante sana.
Yes.
Asante sana.
Yes.
Yeah, Anthony ni nani?
Anthony ni kijana number one ambaye amekuwa kwa ile kitu watu wanaita kiwanja. Anthony amekaa na watu. Anthony ni mtu amepitia zile shida zenye kila mtu amepitia. Anthony ni kijana ametoka chini, anaelewa mambo ya watu wa chini, na ndio maana tunaomba uongozi tuweze kubadilisha hayo maneno. Yes.
Na mbona wananchi wa au wakazi wa Muthwani, mbona wakuchague wewe?
Jambo matatu. La kwanza, watu wa Muthwani shida yao kubwa ni huduma. Wao wanaangalia viongozi wawafanyie kazi. Hawa ni wakazi wa Muthwani ni wengi wametoka nje, wakaja wakanunua hapa, what we call settlers. So wametoka kwa makwao, wametoka nyumba zao, wamekuja hapa wakachukua, wakanunua mashamba, wameleta watoto wao, young families, familia ndogo. So hao kitu wanataka ni number one, kiongozi ambaye anajua shida zao, mwenye atawaelewa, mwenye wametaangalia wametoka kwenye wametoka, wamekuja hapa wanaomba kazi tuifanyike. Haya, jambo la pili, watu wa Muthwani ile kitu kubwa wamekosa ni viongozi wanapochaguliwa kila wakati wa uchaguzi wanapotea. So wanataka kiongozi ule wanaona, ule kiongozi wako hapo, ule kiongozi anaamka wanaamka naye, ule kiongozi wanasema umetembea hizi barabara, anajua hizo barabara za vumbi. Ule kiongozi wakikaa chini anaweza ongelesha watoto wao. Kiongozi anaweza enda shule aongeleshe even shule, aambie watoto vile jinsi ya kuwa kiongozi bora, si bora uongozi. Yes.
We. Aha.
La tatu la mwisho, mwanzo wa 2024 tuliona shida zenye zilikuja katika nchi yetu na vijana walikuwa wanauliza, wanataka viongozi wenye wako waadilifu, that are responsive.
Naam.
Ule kiongozi mwenye tukimwambia tunataka barabara, even if you don't have, lakini kuja tueleze mbona hatuwezi pata barabara. So secondly, accountable. Kiongozi mwenye hata kama ufanyi kazi, njoo uongeleshe wananchi, okay, waambie kitu fulani na fulani haifanyiki na jaribu. So hayo mambo matatu ndo yanafanya zaidi niseme wanipe kura. Yes.
Na kwa nini uongozi? Unajua unaweza kusaidia watu wa jamii yako in different ways. Lakini mbona uwe kwa uongozi ndio, kwa nini uwe kwa uongozi ndio uwawajibikie? Na kwa nini ni mwaka huu 2027? Eh? Ungesimama pengine huko nyuma, ungeuza sera zako huko mbeleni.
Lucy, Uongozi, development, it's about influence.
Mbona sasa?
Yaani maendeleo inaletwa na what you call influence. And huwezi influence policy, huwezi influence changes ukiwa nje. Hata watu wengi kama mimi, watu wa Muthwani wako, niko na watu wengi sana matajiri, niko watu wengi wanafanya ofisi kubwa kubwa, lakini barabara ni mbaya. So the only option they have ni anunue a 4x4. But wakipata kiongozi ambaye ako na influence, kiongozi watamwambia enda utuletee tractor itulimie drainage, enda tusaidie hizi mahali blockages. You can only do that with influence. Lakini kama hauna influence, na hiyo ndio shida nyingi watu hawajaelewa. Ukiwa outside kuna vitu huwezi fanya hata ukifanya na CSR, but ukiwa katika kiongozi you are able to influence hizi decisions mbili tatu ndio uweze kubadilisha maisha ya wananchi. Bado tuko kwa economy yetu bado iko highly governed na siasa. So hatujafika ile economy tunaweza sema tunaweza saidiwa na either policies zenye ziko ama tuseme development ya leaders within the community. So wale viongozi ambao watabadilisha maisha ya wananchi ni wale wako katika siasa. Ndio maana tumesimama. Yes.
Naam kabisa, na ningependa uniambie kwa mtazamo wako, Ni changamoto gani kubwa tatu ambazo wananchi, wakazi wa Muthwani wanazopitia?
Kubwa kabisa ni barabara. Hapa watu walipokuja, hii ni wadi imekuja 2013 after the promulgation of the 2010 constitution, ndio sasa Muthwani ward ilikuwa established. So after hiyo wakati, from then wakazi wakija, the settlers now, of course unakuja ni shamba, umenunua shamba, hakuna barabara. Umenunua shamba, there are no amenities kama shule. As of now we do not have a hospital, hatuna hospitali pale Muthwani. So haya mambo matatu na maji, maji fresh. Actually hatuna maji. Ile maji yako pale ni maji ya boreholes, ile inachimbwa na private developers.
Naam.
So maji safi actually ni nne, hata si tatu. Nimekwambia ule ulikuwa umeniambia tatu, lakini Lucy, ni nne.
Utaongeza moja.
Ni nne, niwache niongeze because maji ni important. Aya, shule ni important. Hospitali ni important for the health. Na hiyo sasa ya barabara, which is our primary role. Yes.
Na hivyo basi umezungumzia hizo changamoto tatu.
Yeah.
Una mikakati gani
Now,
kuimarisha maisha ya mkazi wa Muthwani?
Lucy, unajua mwananchi kitu anataka, they even have better ideas kuliko sisi viongozi. Wanataka ule kiongozi wanaweza ongelesha, wakuambie. Beyond kuongelesha, kuna like tuko na a neighboring ward inaitwa Mihango ward and Utawala ward. Wako na hivi vitu vyote, so inawezekana. Okay, so ile kitu kubwa yenye nimekwambia, mikakati iko.
Yeah, naam.
Okay, yale kuna watu wameyatenda, kuna watu wamefanya. We will not say tutaenda tufanye benchmarking, hapana.
Ni ukweli.
Hatuwezi enda benchmarking because kwetu tuko tofauti. We have over 100 quarries in Katani, in Muthwani. Tukienda tuongeleshe hii watu, muombe akutengenezee kila mtu kilomita mbili mbili, kilomita 200 si wametengeneza? Na umetumia mambo ya rasilimali zetu. So ni kuongelesha tu watu. Na we will use a lot of diplomacy because kuna watu, kuna NGOs, kuna government organization, kuna World Bank. Tukienda tueleze, angalia sisi, they just need, wanaotaka tu mtu mwenye atajitokeza afanyie wananchi kazi. Na ukipewa ile rasilimali ya wananchi, tumikia 100%. Yes.
Na umesema hamna hospitali kabisa, wakazi wa Muthwani hawana hospitali.
Hatuna kabisa. Hakuna, hakuna.
Yeah.
Yes.
Ambalo ni jambo ambalo halifurahishi kabisa.
Kweli.
Na ukiangalia katika hizo changamoto zote tatu, nne ambazo umezungumzia, utaanza na gani?
Barabara.
Utaanza na barabara.
Yes.
Hakuna hospitali, maji ni yale yale, na drainage pia inasumbua sana.
Lucy, what is at the heart? Kama saizi tunaongea na watu wa Ndovoine. Unajua the biggest, hii ward yetu yote, the tarmac kilometer, the entire, tuseme Katani, naangalia Katani mpaka Quarry Road. And then tuangalie Kinka to Airways. An entire kilometer niko nazo labda 12 in the entire ward of tarmac road.
Naam.
Na hii tumekuwa na CDF, tumekuwa na watu ya members of parliament for 15 years, tumekuwa na MCAs for 15 years, tumekuwa na county governments hizo mbili ya 2013 to 2022, 2022 up to now. Bado sisi tunalalamika of the same same issues. So barabara ni important kwa nini? Because hawa watu wanataka ku access their homes. Yes, they've built, mtu ameenda amejenga. Kukinyesha kwetu watu wanaacha magari kwa malami, they trek inside ama wanatembea ama wanatumia pikipiki. So the biggest problem they have is access. Na unaona hawa watoto wetu tumekuja nao, they're still young.
Ni ukweli.
Hii ni young families. So barabara they need to access either uende wale wanasomea Nairobi wakuwe na access ya kutoka kwa nyumba when it's raining and it's not raining.
Naam.
Haya, wale watu wa kuko Joska, Sunshine, Ngalalia, Ndovoine, Ivovoani, shida yao ni barabara tu. Yes, because now from there barabara inafungua opportunities. Because with a road we are able even hata wakazi wa Muthwani wanaweza pata manufaa ya mashamba zao because now value will go up.
Yes.
Ah, sawa kabisa.
Yeah.
Na kuna jambo ambalo ningependa pia uangazie, soko la Muthwani, security, upgrading, the security lights.
Actually, Lucy, sijui kama umetumwa na mmoja wao. I don't know, because Katani hapo karibu na Katani level 2 hospital tuko na soko ilikuwa imeahidiwa na county government that actually even shamba zimewekwa beacons, but nothing has been done. Airways, ukikuja kwa hii barabara ya Airways MC, kuna ka junction kako Muungano. There is land ambayo inapiganiwa between the people that are in power sahii wanataka kujenga hospitali, but wakazi wa pale wanawambia the land is very small, it's I think 50 by 100. Wanasema wajenge soko. So soko is very important because the biggest economy ya ground, ile tunasema ile economy ya mwananchi, ni mama mboga na watu wa soko. So we must, mimi kwa administration yangu, uongozi wangu, actually ukiangalia kwa manifesto, if you go to my website, utaona nimeongelelea soko as part of the infrastructure development, because manifesto niko na tatu. Ya kwanza ni smart infrastructure development. The second one tunaongelelea ni now financial empowerment. It's called Muthwani Financial Empowerment Program. Hapo ndio zinaingililia sasa mambo ya soko, mambo ya chama, na ya mwisho ni ya leadership. Yes. So soko lazima hiyo hiyo, hata I think it is pande yetu that we will do with the, because tukishaingia kwa kiti we will work with the county government and I will present kwa CIDP yetu. I will make sure soko za Muthwani are considered, because ukienda kama Joska, soko yao kubwa iko kwa highway, Kangundo Road. So wale they're asking, in case barabara ianze kupita, wataenda wapi? A one alternative. They have not been allocated land. So there's a lot of mapping yenye tutafanya. Na beyond mapping kuna lazima tukae na watu chini, we speak. Kuna kama Ruai, we had an incident late as of last week. Ruai waling'ang'ana na soko, wametolewa kwa barabara, but hawataki kuenda ile allocated land, wanataka barabara hii barabara.
Wanataka Barabara.
Yes, so kuna mambo mengi lazima tutaongea. Yes.
Ukizungumzia hayo, naona mikakati unayo ambayo iko sawa sana.
Asante. Asante.
Na ningependa kujua, ushawahi tembea ukaongea na wananchi moja kwa moja ukasikia malalamishi yao? Ni kitu kipi ambacho wanakilalamikia zaidi?
Lucy, nimefanya door to door campaigns. Mimi vile niko hivi, nimekwambia ni kijana. Mimi sina uzoefu wa naweza sema wa huko juu. Mimi nimetembea, hata watakwambia mimi ni mtu natembea kwa miguu, nafanya kampeni yangu kwa miguu. So nikifanya kampeni yangu kwa miguu na interact na watu. Nikikaa na wao, we have a discussion. Shida zao nimekwambia, major new families. After barabara, new families wanasema mahali, for example, mtu ako Zebra, zile shule za umma ni mbili za hizi za chini ambazo naita ni primary schools. Tuko na moja iko Githunguri, about 3 kilometers or 2.5 kilometers away kutoka mtu ako Zebra, or the next other one iko Seme Primary. Haya, all these schools nimekwambia hizi mbili za primary, to access barabara ni mbovu, bridge ni mbaya. So hizi ni vitu zenye ziko, Lucy, tumeongea na watu, ziko kwa ground. These are the actual issues zenye na mimi naziona every day, and these are things I will sort. Yes, lazima nitazitengeneza nikiingia pale because it is doable. Kwingine wanatengeneza mashule, mbona sisi tusitengeze? Yes.
Ah, vyema kabisa. Na kama MCA Anthony, ni sekta gani utaipa kipaumbele?
Yes.
Ni youth, kuna wanawake, kuna special needs people, kuna afya. Yeah.
Lucy, kwangu Muthwani niko na kila mtu.
Naam.
So hauwezi sema there is a sector that utaachilia, because right now Muthwani kuna wale watu, vijana ambao wamemaliza shule ambao ni majority. Of course they moved, walikuja na wazazi wao, they are there, wako jobless. And the biggest elements za what we are working with, and that is why nimekwambia tuko na Muthwani Financial Empowerment Program.
Muthwani Financial Empowerment Program, it talks about skill sets ambazo, it talks about job placements. Inaongea mambo ya kuenda kusaidia wamama wale wako katika masoko, wale wameweka tu biashara zao, chama. Haya, tunaongelelea wazee. Hii nchi tumesahau wazee. We are talking about youth and women. Kuna wazee wanateseka. They are not able to feed their families. Okay? So we will, as under the Muthwani Financial Empowerment Program, we will make sure everyone, that is a whole set of a program that is my number 2 manifesto. So ukimaliza infrastructure ya pili ni hiyo hiyo. So we will actually make sure that watu wote, okay, under the Muthwani Financial Empowerment Program, ambayo pia tutaiweka online. We are creating an online system where we will have data, we are tracking data. So tukikuja tukikupea kazi wewe ama watu wengine 10, tunafuatilia kazi yako iko aje, unafanya aje, so that we can also, we are the most industrialized constituency, Mavoko constituency. Sisi ndio tuko na kazi nyingi. Viongozi wale wako wakiweza tafutia watu wetu kazi, we only have a population of around 100,000. 100,000 labda watu hawana kazi ni a third or a quarter of that. So we can do it.
Ah, naam kabisa.
Yes.
Na kabla ya kuwa MCA, kuna jambo gani ambayo umefanyia wakazi wa Muthwani au ushaanza kuwafanyia, ushaanza?
Now, ile kitu kubwa ambayo naweza kuambia nimefanyia watu wa Muthwani. Unajua Muthwani there is a leadership vacuum. Na hiyo leadership vacuum lazima ningeitafuta because ile shida wako nayo ni kiongozi haonekani. Kiongozi wanatafuta chama, chama ziko Nairobi, head office. Kama sisi Muthwani, ofisi zetu zote ziko Athi River.
Naam.
So kitu ya kwanza ambayo mimi nang'eng'ana kufanya, hata si ati nimeshafanya, kitu nitafanya ni kuleta uongozi hapa, kuweka ofisi hapa chini Muthwani. And then beyond that, mimi ni mtu ya logistics. Nafanya kazi ya logistics and mentoring youth. So I've been instrumental in kuestablish the National Youth Council. So kazi nimefanyia nchi kazi. Yes.
Ah, sawa, barabara kabisa.
Asante.
Yeah, na ningependa kujua fedha za maendeleo katika wodi mara nyingi huwa zinalalamikiwa sana vibaya.
Kweli.
Utaweka mfumo gani wa kuhakikisha uwazi na kushirikisha wakazi wa pale Muthwani?
Under the County Government Act of 2012 imepewa vile jinsi pesa inafaa kugawa. Na hii pesa number one inaanza kwa CIDP, County Integrated Development Plan. So wewe kama MCAs, okay, sisi tukiingia, tuta make sure CIDP ime concentrate na mambo yetu, mahitaji yetu. Because county plans zote za miaka 5 inafanya na CIDP. So kama hujaweka shida zako kwa CIDP, utakuwa unaenda kwa governor unapiga magoti. Na kama msikizani na governor, wewe ni hivyo. But you had a chance ya kuweka hii mambo kwa CIDP. So mimi number one nitahakikisha CIDP nimefanya nini? I have contributed heavily on the formulation of the next 2020, 2020, 2028, 2032 CIDP. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, kazi ya MCA ni legislate, oversight and represent.
Naam.
Hapa kwa oversight ndio kila kitu iko. Hizo ndio kazi zangu kwa job description, hiyo ndio job description yangu. So kama nimeambiwa Anthony, mimi natafuta kazi, nimeandikiwa job description. Naiomba because naelewa hizi job description tatu.
Naam.
So I will make sure that ile pesa yenye imeletwa kwa county from the national government, tutapush mambo bungeni. We will rally where it is. If it is diplomacy, tutarally other members of county assembly wenye tutaingia nao bunge 2027, tuhakikishe that the governor in power at the time, tunamtake into task that lazima akuwe accountable to the county government. Na akiwa accountable, because it is the assembly, anaweza kuwa accountable too. So tutamkimbiza kweli. Tutamkimbiza na tutahakikisha pesa za wananchi zimefanya kazi vilivyo. Yes.
So hiyo ina maana kuwa utaunga mkono mikutano ya wazi ya kutoa hesabu kwa wananchi kila mwaka.
Hata wacha hiyo, unajua hata people are pushing, and napenda Kenya watu wana push even before we get there. Chapter 6 yetu ya constitution on integrity inahitaji governor kufanya hivyo. Mbona wafanyi hivyo? Lucy, it's supposed to be done. Hiyo hata hatufai kuisema ikuwe kwa sheria. Inafaa kuwa ina kiongozi mwenye yako. Actually wananchi, tafadhali wananchi, muanze kuangalia gavana wenu leo, muulize when was the last time alipublish audited public accounts. Yes.
Kabisa. Basi kosa gani unaona viongozi wa ngazi ya chini wanalifanya sana?
Assumption. We assume a lot. Unajua viongozi wa chini hawajui ile nguvu wako nayo. Na 2027 ile kitu kubwa itasaidia wananchi ni wajue nguvu ya MCA na nguvu ya MP. Nguvu ya MP iko kwa governor, kwa president. Na ndio unaona wanasema president ametake over wapi? Bunge.
No.
Because they understand their power. Our counties bado hawajaelewa. Chapter 11 ya Constitution, Lucy, it highlights the purpose of devolution. Mtu mwenye ataenda asome katiba yetu, chapter 11, it tells you what was the intention of devolution. Wale wenye waliweka walikuwa na maana, mbona tuweke? Because tulikuwa tunalalamika that maendeleo ukiwa Lokichogio lazima mtu akuje Nairobi aongee na president ama minister, aende tena arudi Lokichogio ndio aone maendeleo. So we said hapana, tuweke hii ugatuzi. Hii ugatuzi ukiekewa governor, there is a kitty that is coming to your account. Sukumeni nani governor afanye nini, aimplement. So sisi kazi yetu tutahakikisha the full implementation of chapter 11. Yes.
Na Anthony, ukaja ukashinda hiki kiti cha MCA. Lakini kile kipindi ambacho unahudumu ukose kutimiza ahadi zako ambazo umeahidi leo na ambazo wakati unapiga kampeni zako door to door kwa rallies ushindwe kutimiza. Ungependa wananchi wa Muthwani wakufanyie nini?
Unajua hata there is a very big clause ya recall ya MCA. I think it is the only one yenye iko clear. Na kwa katika agenda yangu ya tatu nimekwambia kuna accountable, responsive and innovative leadership. It is part of my agenda. So si kitu ati ndaenda nipotee niseme sasa hii nimepata nilikuwa naongea. I am setting systems. I'm a system. I build system. Mimi najenga what you call systems. So I will build system to track even my own track record za zile kazi zenye tunafanya. Tumesema tutajenga kilomita. Nimekwambia tutaenda, we will report. Tunaenda kwa watu ya hawa wa Kware, tukiongea nao we'll report. We go to the national government, we report to our people. Tutakuwa na a portal. What we call, what young people, they are building a portal right now, sitaki kuisema, where we will have all Muthwani services zenye nitakuwa nafanya kama MCA. Ziko tracked. Ukiingia kwa simu yako, unaingia kwa portal, unaangalia hii barabara walisema inatengenezwa imefika wapi, hii shule Anthony alisema inafuatilia, hii jambo yenye Anthony alisema anafuatilia imefika wapi. It will be easy for you. Haya, recall for me, I do not need to wait, waningoje miaka 5 waseme Anthony amepotea, tungoje miaka 5 tutamtoa. Within 1 year, within 100 days, within ile stipulated time, iko recall procedure iko pale. And it iko very clear. Yes.
Ukizungumza umeguzia maneno ya portal, ikanikumbusha kitu. Digital learning ama literacy. Muthwani, uko na mikakati gani? Uko na plani gani?
Now, kuna kitu moja unajua unaambiwa hata kama mgala muue na haki yake mpe.
Mpe, yeah.
The current governor aling'ang'ana, at least ametuwekea digital hub, but sasa ameiweka Athi River, lakini she started. So what we will do, the digital economy iko kubwa. But the president, unakumbuka wakati alisema unafinya finya vidole namna hii pesa inatoka?
No.
Aliwaita Kapkengele Boys. Lazima unaguza namna hii. So what we'll do is a lot of our people including, na hizo ni vitu mimi nimepitia, na hiyo ndio kitu inanifurahisha sana that uongozi wangu naomba kwa zile vitu nimepitia, kuna watu wako na akili, wako na ideas kali sana. They just need Someone mwenye ako na influence awasikize. That is all they require. Much of this problem, Lucy, ukikuja hapa 2028 tukifanya the same interview, nitakwambia much of the problems zitakuwa ni za kusikiza watu. Mtu anakwambia, "Anthony, mimi naomba nikiweza fanya nini," inakuja na kuita Lucy. There are people, they just don't need this platform. Hawana.
Naam.
Kuna mtu yeye ako huko kwa giza anaomba tu, ile siku Mungu utaniweka before the cameras na itangazwe kwa dunia, mambo yangu imebadilika. So we will offer those platforms kwa kusikiza watu. Mimi sitasema ati nitakuja na every solution niwaambie no. Kuna zile zingine mtakaa chini because I'll be having influence. Naweza kupigia Lucy, njoo. Kuna kijana ako hapa amekuja na a very good idea or a talent, lakini haezi fanya nini? Haezi showcase. Labda TikTok account yake akijaribu haezi get even 100 views. Can you help? Unakuja. Partners are everywhere.
Hapo ni ukweli kabisa.
Yeah. Yes.
Na vijana wengi sana wako katika social media.
Absolutely.
Ukitembea kwa mfano, nikupe mfano, tembea Nairobi pale mjini, unapata vijana wengi wanajituma na kamera zao, simu zao, lights zao, wanapiga content pale.
Yeah. Yes. Yes. Kweli. Yes. Kabisa, Lucy.
Na unaweza pata pia hapa Muthwani sasa, the same thing.
Yeah. Yeah.
Wale mayouth wanatamani sana wafanye.
Yeah.
So utawafanyia empowerment gani?
Lucy, unajua nimekueleza kenye watu wanaomba ni platform.
Umenieleza na.
Mimi for example leo hii nikipost kitu na I can only get about 100 views. But I have the ideas, niko na talent. Hawa umeona pale, si ati Sakaja aliwafanyia kitu ya maana sana. Yeye aliweka kabro na akawaalau. Okay? There are things we will create, social, what we call public spaces. Nimeiandika pale kwa smart infrastructure. In our smart infrastructure tutaunda public spaces ya kuenable, tutakuwa na public libraries. Tutakuwa na mahali watu wanaenda, tunaweka these wifi. Watu waende wafanye video shoot. Kuna wengine wako na ideas but they lack internet. Yes, they might have smartphones, lakini hawana internet. Kuna wale wengine we can go up to a certain level. Tunakuinvolve wewe Lucy, tunakwambia tufungulie ka branch hapa kwetu Muthwani, where you help such kind of people, where you create, unasema Muthwani, this will be my hub of mentoring other people.
Naam. Naam.
They do what you're doing. Yes.
Ah, sawa kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Eh.
Na kwa nini wananchi wakazi hapa wa Muthwani wakuamini wewe, wakupe kura wewe, wala si kiongozi mwingine?
Wacha niwaongeleshe.
Waongeleshe, zungumza na wao.
Mandugu zangu, wakazi wa Muthwani, najua most of you mmenunua mashamba hapa. Most of you mmekuja hapa kutafuta maendeleo, kutafuta stability na kutafuta yale vitu ambayo hatungepata nyumbani. Mmeacha huko kwenu ushago, ukakuja hapo ukachukua na ukasema hapa is where you'll begin your life and probably you'll build your life. Lakini so far umekuwa frustrated. Umekuwa frustrated because hauna barabara. When it rains you can't access, you can't take your children to school. Wewe umejaribu when you are sick, you're in your house. Umejaribu kwenda hospitali, the closest hospital we have ni Mama Lucy iko Nairobi or Kangundo Hospital. And ukiwa nyumbani you can't access it. You are a young family. Hauna mapato because we have private schools. Hauna mapato ya kupeleka mtoto kwa hizi private schools. So unapeleka kwa shule zetu za Kanjo. But they are far, they are kilometers away. I am your candidate. Najua shida unapitia. Hizo shida ni shida ambazo tutatatua. Si ati because we will do miracles. Sisi tutafanya kitu inaitwa diplomatic approaches. Tutakuwa tunaenda one by one. We will solve issues. Nimewambia kama barabara. Tuko na kware zaidi ya 100. Hata ukiomba hawa watu wa barabara wa kware watengeneze hizo barabara wanapita, they will do the roads because wanapita hapa kwetu. If you go to watu wa CSR, akina Chandaria Group, they are building schools for people. Tutaenda kwa watu tuongeleshe. CIDP at the implementation stage, mimi nitakuwa pale. Nitahakikisha haya mahitaji yenu, maji fresh. Saizi mnaambiwa mlipe muweze kunywa maji safi. Sijui kama yako imefika kwa boma, lakini tunaendelea. Wale wenye wanaleta mambo hapa katikati juu ya maji safi, Tutahakikisha that Mavuasco, leo watu wamegoma, I'm sure you've heard, hawajalipwa mishahara. We will ensure Mavuasco ambayo ndio inatusaidia kudistribute clean water, we will ensure that there is proper leadership, na sisi tutapigania shida zenu. Lastly, mmekuwa mkiuliza kiongozi wenu ako wapi. Mmetafuta ofisi ya kiongozi hamuioni. Mmetafuta mahali popote hata mnaweza jishikilia. Mimi nitakuja, tutakaa na wewe, tutakaa na nyinyi, na hii safari tutatembea pamoja.
Kwa hivyo, kwa sentensi tu moja, ahadi yako kwa wakazi wa Muthwani ni ipi?
Kazi si maneno. Leadership that delivers. Yeah.
Na karata yako, Anthony, unarusha kupitia chama gani?
Nimengoja. Nimengoja wa Lucy. Bwana, nimengoja mimi.
Nimekuweka hanging sana.
Umeniweka hanging, Lucy.
Ah, ndio hiyo sasa.
So, mimi na Wakenya wenzetu, sisi wote we love what Kibaki did. Tunasema, oh, Kibaki ndiye alifungua Kibaki. Sisi umeona tunasema kazi,
Twende kazi.
Twende kazi. Because the biggest issue ya Wakenya, mnatangaza huko nje lakini hamsemi yale mazuri yalifanyika wapi. Mnasema, oh, Kibaki alitufanyia, nyumba yake ni gani? Oh, nani alitufanyia, nyumba yake ni gani? Nyumba ndio hii. My party leader is Peter Munya, anasimama kiti cha ugavana Meru, na tunawakaribisha vijana. Hii ndio chama ambayo inashughulikia wananchi, wale ambao wanataka kufanya kazi. If you want to do work for Kenyans, PNU is your party, Party of National Unity. Wale wenye wanatafuta, wanaangalia chama ambayo wanatafuta iko unity, wale wanatafuta, uko chama unaona hii chama wanasema ni ya mrengo fulani, hii ni chama ya mrengo fulani, hii ni chama ya kabila gani. PNU haina kabila. PNU hata huwezi sema ni ya mtu gani ama nani. PNU ni chama ya Wakenya na tunawakaribisha PNU. Karibu sana, kazi iendelee. Hapa kazi tu. Hapa kwetu kazi tu.
Umetuambia, umetueleza kuhusu chama ambacho unasimama nacho.
Yes, naomba nacho kiti. Yes. Yes.
Na ningetaka sasa kwa dakika tu 2 utueleze au ueleze watu wa Muthwani sera za chama chako.
Now, PNU ukiangalia katika sera zangu, kitu ya kwanza tumesema ni kazi. PNU ile kitu wanatafuta sana ni watu ambao watahudumia Wakenya kazi. That is number one. Number two, national cohesion and national unity. Number tatu, equal distribution of resources. Sisi tuko na resource, lakini mnateseka huko nje. Mnashangaa Kenya tunaambiwa leo tunakopa pesa, tumefanya nini? The whole idea, chama ndio hii. The values are there. Mnajua Kibaki alituwekea standards, we all know. Karibuni chama.
Asante sana Bwana Anthony.
Thank you, Lucy.
Kwa muda wako.
Asante sana.
Hii ni sauti ya uwajibikaji wa uongozi wa Kenya. Baraza 2027. Hadi wakati mwingine.
Ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, ewe Kenya nchi yangu, sitokuacha.